Juma Lokole amechafukwa na kumvaa Diva the Boss baada ya kile ambacho Diva ameweza kukizungumza kuhusiana na marehemu Dida. Kuna mazito ambayo Diva alikuwa amezungumza. By the way, kama kuna ama ulikuwa umekosa hiyo video ambayo inamuonyesha Diva akizungumza mabaya kuhusiana na huyo marehemu Dida ambaye aliwahi kuwa mtangazaji wa Wasafi Media, nitakuwekea video itajitokeza mwisho wa hii video hapo, utaitazama, utaibonyeza ili uweze kuitazama. Kwa hiyo hakikisha unaenda na mimi mwanzo mpaka mwisho wa hii video ukapate kuona. Lakini hapa nipo kwa ajili ya kushare na wewe kile ambacho Juma Lokole ameweza kukizungumza baada ya Diva the Boss kuweza kumsema vibaya huyo marehemu Dida ambaye alishawahi kuwa mtangazaji wa Wasafi Media. Sasa kabla sijakupa update kuhusiana na kile ambacho Juma ameweza kukiandika, naomba nikukumbushe, tumia sekunde moja, bonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video, kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo mimi nitakuwa nakusogezea hapa na ulikuwa uyafahamu. Kwa hiyo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako, bila kusahau kusubscribe. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram ambao ulikuwa umeshare hiyo video ambayo ilikuwa inamuonyesha Diva the Boss akizungumza kuhusiana na hilo tukio zima la jinsi ambavyo wamemsema vibaya marehemu Dida, Juma amekuja kucomment pale chini akaandika maneno haya hapa, na nukuu kile ambacho Juma Lokole ameweza kukiandika. Ameandika, mnafiki mkubwa huyu, mbona hakuongea kipindi yu hai? Anasema, nyo Diva, koma kumzungumzia Dida, fanya kiki zako kwa watu wako, mwache dada wa watu apumzike kwa amani. Replies zikawa nyingi sana hapa chini, alafu na yeye pia Juma akaja ku reply kwenye moja ya comment, amini kwenye moja ya reply ya mtu aliyekuwa amereply kwenye comment yake, akaandika hivi: anajifanyisha tu uchizi, haujamuingia, ngoja nimchezee ngoma isiyo na majini. Ameandika hivyo Juma Lokole baada ya kuchafuka sana kuhusiana na kile ambacho Diva the Boss alikuwa amekizungumza. And of course nimesikiza ile video na wewe utaisikiliza hapo mwisho wa hii video, itajitokeza hapo, utaibonyeza, utashangaa kweli kweli kile ambacho Diva amekizungumza, kwa sababu hakuna mtu aliyekuwa anategemea. Na kwanza ni maajabu kuona mtu anamzungumzia marehemu ambaye alishafariki miaka kadhaa iliyopita, alafu anakuja kumzungumzia kwa ubaya katika kipindi ambacho watu walishaanza kusahau. So ilibidi amzungumzie kwa mema. By the way, nini maoni yako kuhusiana na hiki? Tutatuambia kwenye sehemu ya comment, lakini in case ulikuwa hujaiona hiyo video ambayo mimi nilikuwa nimekusogezea hapa hapo kwenye screen inajitokeza hiyo hapo, ibonyeze, alafu itakupeleka kwenye full video, utaitazama kisha utaniachia comment yako. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Usisahau kusubscribe. Bye bye.